Ni mchezo wenu wa pili dhidi ya Mbeya City. Tunafahamu ni moja ya timu ambazo zinatoa ushindani sana kwa Young Africans hasa katika uwanja wa Sokoine. Maandalizi yakoje mara baada ya kutamatisha mchezo wa kimataifa wa jana kwa ushindi mnono?
Ya, maandalizi bana yamefanyika vizuri kwa maana ya mpangilio mzima wa safari kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Mbeya. Maandalizi mengine ya kiufundi yatakwenda kumalizika siku ya kesho. Timu imecheza jana, tumequalify kwenda hatua nyingine ya CAF Champions League na tunaondoka jioni hii. Maana yake siku ya leo imekufa, hakuna training session yoyote ambayo imefanyika. Mchezaji alikuwa na siku ya kupumzika leo na mapumziko yamekwenda sambamba na safari. Kesho ndio tutakuwa na session ya kwanza na ya mwisho pale Sokoine tukiwa tunajiandaa na mchezo wa siku ya Jumanne. Nimezungumza hivi angalau mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans wapate kutambua kwa wepesi ugumu wa ratiba ambayo tuko nayo. Ni back to back, back to back, mechi siku moja mazoezi, mechi tena, mechi siku moja mazoezi, mechi nyingine. Hatulalamiki, na ndio maana tulisajili wachezaji wengi kwenye timu yetu, na faida ya kuwa na hawa wachezaji wengi ndiyo hii mtaalam Romain Folz anaionyesha kwamba mechi hii anaweza akacheza huyu, mechi ijayo akacheza mwingine. Lengo mama, timu ipate matokeo mazuri, timu ishinde. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ugumu wa ratiba, mzee wa kuroteti anaroteti anaroteti na matokeo yanapatikana, matokeo ambayo sisi tunawashona watu na Diarra haguswi. Hili ni jambo la kumpongeza sana mwalimu wetu, na sisi kama viongozi tuko proud sana na kocha Romain Folz kwa namna ambavyo ameweza kumaintain ratiba ngumu na akatoa nafasi kurotate ile timu tukapata matokeo mazuri kwenye michezo yetu. Nyie ni mashuhuda, kuna walimu wamepita Yanga walikuwa wakirotate timu tunawekwa, lakini huyu anahakikisha wachezaji wote wanakuwa na fitness sawa na timu inapata matokeo mazuri kulingana na ratiba tuliyokuwa nayo.
Hapo hapo kwa kocha, jana mara baada ya mchezo kutamatika, baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii waliandika kwamba Young Africans mara baada ya mchezo na Mbeya City, kocha Romain Folz ataondoka Young Africans, wengine wakidai kwamba viongozi hawaridhishwi pengine na kile ambacho kinaendelea. Ali, kuna ukweli kwenye hili?
Labda Yanga ya Namibia, labda Yanga ya Namibia iliyokula saba.
Iliyokula saba.
Young Africans Sports Club hii ya Tanzania hakuna hiyo habari. Ni uzushi, ni ka propaganda tu kanatengenezwa kutaka kutengeneza pressure kwa kocha, kutengeneza pressure kwa viongozi. Liko jambo la hovyo limefanyika na tumeshaling'amua. Liko jambo la hovyo limefanyika, tumeshaling'amua, na hilo jambo la hovyo linafukiwa na watu kumshambulia kocha ili jambo hilo liendelee kufichwa lisijulikane. Lakini sisi tuna intelijensia vizuri kabisa, tumeshangamua upuuzi wote ambao umefanyika na tunaushughulikia kila chembe. Yaani watu wasiwe na haraka. Hii club ni kubwa, Zai, club ni kubwa sana hii, ina watu wengi wenye akili na watu wengi wenye busara, na tunafanya tathmini yetu kujua tatizo liko wapi, na tushalijua tatizo lilipo na tunakwenda kulishughulikia. Kwa hiyo hiyo Yanga ambayo imempa kocha siku ya mwisho ni Yanga labda ya Namibia baada ya kupigwa saba. Young Africans Sports Club hii ya Jangwani, Dar es Salaam, Romain Folz anaaminika na viongozi kwa 100%. Na nitumie fursa hii kama ataangalia channel zenu, tumwambie chapa kazi baba, piga kichwani, piga kichwani.
Mfumo unaenda kukubali.
Yaani wewe usisikilize mtu, piga kichwani, piga kichwani, ndugu wafate mwili. Aje mwingine, piga kichwani, ndugu wafate mwili. Haya maneno mnasikia haya ya mjadala hii, tayari vichwa vishagongwa, vishagonga vichwa vingi hapa katikati. Kwa hiyo unasikia tu kama umehuka hivi, lakini tutaendelea mpaka mwisho inshallah.
Haiathiri chochote kwenye benchi la ufundi la Young Africans au kikosi?
Haimuathiri chochote kwa sababu kocha mwenyewe huyu ameintroduce, unajua hili pira lake sasa hivi ni pira minuno, unajua hili
Ala, watu wasema kocha ananuna.
na ndio tumewekea sasa kwenye ule wimbo, tumeweka kidogo remix yake. Nikuimbie kidogo.
Imba.
Safi. Hili pira Romain Folz ndio pira minuno. Linakwenda kwenye ile singeli ya Mzee wa Bwax na D Voice. Unawaambia pale wananchi, pira la Romain Folz hatuchezi nini? Ah, nyimbo nilikuwa nimesahau, nishaikumbuka.
Unaimba unazungumza.
Sasa nilikuwa nakumbuka lyrics. Nilikuwa nakumbuka lyrics.
Nakumbuka nao.
Pira la Romain Folz wanangu hatupigi pasi. Pira la Romain Folz wanangu hatupigi visigino. Pira la Romain Folz tunapiga pira minuno. Oya nuna. Ukishanuna chuma tatu. Sisi hatuchekeshi kaka.
Kwa Mbeya City tatu.
Hatuchekeshi ukinuna tatu. Sisi hatuchekeshi mtu. Ukinuna chuma tatu. We kocha hajafungwa hata goli.
Goli tumejifunga sisi, tumetoa sadaka kule Rwanda, tumetoa charity. Na leo tena kafunga Azizi Andabwile. Alafu watu mnasema afu mnasema sio kitu gani?
Akaja kuwajibu kwenye mbili.
JKT alifunga.
Kirafiki.
Wewe uliangalia mechi JKT? Tulitoa penalty.
Penalti.
Penalty ilikuwa hata eleweke dakika za mwisho. Mimi nimeona mechi zote ndugu yangu.
Ila JKT wana ushindani.
Ushindani gani bana wewe? Wewe subiri ligi si inaendelea hii. Mimi ni waombe wana Yanga ambao wako Mbeya na ambao wako Dar es Salaam wanasafiri wanaelekea Mbeya.
Nao.
Tushikamaneni pamoja. Yaani safari hii kama kuna wanayanga dhaifu dhaifu ambao wao kazi yao ni kuchukua propaganda za watu wa hovyo hovyo na kuzibeba, hao tuwapunguze. Sasa hivi tukabakia wanayanga ambao timu itakuwa ipate, yaani kipaumbele ni timu ipate matokeo mazuri. Kuna hoja ya kipuuzi, mtu mmoja akaandika anasema eti Yanga hii hoja tu tena timu ngumu itafungwa hii. Wewe alikwambia mpira inafungwa timu na timu ngumu nani? Sisi miaka miwili iliyopita nyuma tulikuwa tunafungwa na EF Mbarali pale na tunakwenda kucheza fainali ya CAF Confederation. Tunafunga timu ngumu, tunafungwa na EF. Tumefungwa na Tabora mwaka jana, tumemshona Kolo, mechi ngumu. Kufungwa hakuhusishi mechi ngumu, hakuhusishi mpinzani mgumu. Kufungwa kunahusisha maandalizi yako na utimamu wako wa utayari wa hiyo mechi. Sisi tuko tayari, maana tufungwe. Kama Yanga haiko vizuri, mbona mweke hata moja? Yaani moja la offside mtu aotei akaweka pale. Haya, mwingine kaibuka huko. Yanga bana inabebwa na kina Pacome, unataka beba mako?
Umesema Pacome ndo huenda sasa hivi ndo kocha.
Yanga bana Pacome ndo anaibeba. Haya, utaka tukamchukue Kobisi atubebe? Hatu waulize.
Pacome anaamua mechi.
Tunamlipa kwa ajili gani Pacome? Analipwa hela nyingi, Boyeli hela nyingi, Max hela nyingi kwa ajili ya kuibeba Yanga. Kama inakuuma nayo lete mgongo tupande. Huyo alisema kama Yanga inabebwa na kina Pacome, kama akamuonea huyo Pacome na yeye aweke mgongo tumpande atubebe.
Kwa
Very simple. Sisi hatuchekeshi. Tushawaambia.
Mnanuna.
Ili pila Romain Folz. Au nirudie kidogo wimbo.
Rudia.
Sisi hatuchekeshi.
Oya nuna.
Sisi hatuchekeshi. Sisi hatuchekeshi. Pila letu ni pila lililonyooka. Pigwa mtu tatu, pigwa mtu mbili, tunarudi kujiandaa. Pigwa mtu tatu, pigwa mbili, tunarudi kujiandaa. Pila la Romain Folz wanangu hatupigi pasi. Pila la Romain Folz wananchi hatupigi visigino.
Ndio.
Pila la Romain Folz wananchi tunapiga pila minuno. Oya nuna. Hey.
Shukrani.
Mwalimu.
Cheza basi kienda Bwile, cheza kienda Bwile, cheza kienda Bwile.
Ah, mnataka mzailishe mbele za watu.
Cheza kienda Bwile bana, semaji. Cheza kienda Bwile kidogo.
Ah, wazungu waone mimi sina akili kabisa.
Ah, kienda Bwile.
Yaani mmedhamiria hawa wote wazungu waone huyu vipi huyu?
Kienda Bwile. Semaji. Hapana, si hivi.
Sitaki.
Basi nikusapoti.